Jumanne, siku ya 3 ya mwezi Agosti, yaani Jumanne Agosti 3, 2021. Mimi naitwa Zawadi Machibya na hii ni Sauti ya Rhapsody. Karibu tufuatane tena pamoja katika tafakari ya neno la Mungu inayotokana na tafsiri ya Rhapsody of Realities. Haya ni mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome, msingi wake ukiwa ni neno la Mungu. Pamoja na mwongozo huu, basi hakikisha unajifunza zaidi neno mwenyewe kutoka kwenye Biblia. Tunamtukuza Roho wa Mungu aliyejaa utukufu, kwani ndiye mwalimu wetu mkuu wa neno na yu pamoja nasi tena leo tunapotafakari neno lake. Ujumbe wetu leo unasema haki kupitia Injili. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 16 hadi wa 17, nalo linasema, kwa maana siionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uuletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu imedhihirishwa ndani yake toka imani hadi imani. Kwa miaka mingi watu wamekuwa wakitafuta haki, lakini haki ya Mungu inafunuliwa katika Injili ya Kristo peke yake. Mpaka mtu aikubali Injili, kamwe hawezi kuijua wala kuipokea haki ya Mungu, na hivyo aweze kuishi maisha ya haki. Haki hii ni haki ya Mungu katika roho ya binadamu. Ni asili ya Mungu anayotoa kwa uweza wa kusimama katika uwepo wa Mungu bila kuhukumiwa, bila hatia, bila woga au kujihisi mnyonge. Ni uweza wa kusimama katika ushirika na haki na Mungu. Hakuna namna nyingine yoyote ya kuja katika ushirika huu usio wa kawaida na wa ajabu na umoja na Bwana isipokuwa kupitia Injili ya Yesu Kristo. Hii ndio sababu hatuwezi kukaa kimya kuhusu hii Injili. Ni jibu la kilio kwa binadamu. Hakuna njia nyingine ya watu kupokea wokovu, kujifunza na kuelewa haki ya Mungu nje ya Injili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo hubiri Injili. Tangaza habari njema za haki kwa kila mtu katika ulimwengu wako, yaani wale wanaokuzunguka. Shawishika kabisa kwamba ndiyo njia pekee ya mtu kufanywa mwenye haki mbele za Mungu. Katika kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 9 hadi wa 10 neno linasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kama hujawahi kuzaliwa mara ya pili, huu ndio wakati wako sasa. Kiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana wa maisha yako, ukiamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Kwa kufanya hivyo, uzima na asili ya Mungu vitaingizwa katika roho yako, pamoja na uwezo wa kutembea katika na kujidhihirisha kwa haki ya Mungu. Haleluya! Maombi. Mpendwa Baba, nakushukuru kwa haki yako iliyodhihirishwa kupitia Injili na neema yako ya kuokoa, kuponya, kukomboa, kuinua na kufanikisha wale wote katika nguvu ya Kristo iokoayo. Wakati ujumbe wa wokovu unaingia katika mioyo ya watu leo, imani inawashwa kama moto ndani yao kupokea kipawa cha haki, huku uzima wa milele ukiingizwa ndani ya roho zao katika jina la Yesu, amen. Basi masomo zaidi tunapata kutoka katika kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 20 hadi 22. Neno linasema, kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria. Kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria, lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti.
Na pia tuangalie kitabu cha Warumi tena sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 5. Neno linasema, basi tusemeje juu ya Ibrahimu baba yetu kwa jinsi ya mwili? Kwa maana ikiwa Ibrahimu alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, analo la kujisifia, lakini si mbele za Mungu. Maana maandiko yasemaje? Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa haki. Lakini kwa mtu afanyaye kazi, ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema, bali kuwa ni deni. Lakini kwa mtu asiyefanya kazi, bali anamwamini yeye ambaye amhesabia haki asiyekuwa mtauwa, imani ya wake mtu huyo imehesabiwa kuwa haki. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.